Patana yeye Mungu ndo aliruhusu shetani amwingilie yeye baba yangu na afanye mambo ya kiulimwengu. Asante sana na Bwana Yesu asifiwe. Walioko Marekani, asubuhi njema, walioko kambi ya Nyarugusu, jioni njema, walioko Kongo na sehemu ambazo wanaoniona kwa sasa hivi. Niseme nashukuru sana tena sana kurudi kwenye kazi ya Bwana, maana ndo nimezaliwa kwenye kazi ya Bwana. Na wanaoniangalia na wanaonizungumzia vibaya, jamani, mimi nimebadilika jamani, sio Everina yule wa zamani mliomzoea, mtamuita kwenye kilabu chochote kile atakuja kutumia pombe. Hamna, mimi siko tena wa hivyo. Na kuhusu mamangu nimpe salamu zangu tu, Mungu azidi kumbariki, maana kwa sasa hivi kwa ajili yake tena nimerudi kwenye kazi ya Bwana, maana mama alikuwa akiongea sana.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Pendwa mtazamaji wa Benety Media, hii hapa ni Benety Media Online. Tupo Benety na wewe leo na kesho. Once again nimekuletea moja kati ya bimdada ambao wanapatikana kwa Baba Juma, ambao utakwenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na kazi wanazokwenda kuzifanya. Kwa kuwa nasi mwanzo mwisho. Habari?
Salama.
Naendeleaje?
Fresh tu.
Mishe vipi?
Yapo sawa.
Mbona umepoa sana?
Au uchovu tu.
Hivi wasiokufahamu wakuite nani?
Everine ndo naitwa.
Una jina moja kama mbwa.
Hamna, Everina Abeka Baba Juma, yote ni majina yangu.
Kweli?
Eh.
Vipi huduma inasemaje?
Ipo sawa, tunazidi kuendelea endelea na huduma ya Mungu.
Mwanzoni ulikuwa nani?
Nilikuwa Everina tu huyu huyu tu mbona. Nilikuwa Everina huyu huyu, sema tu ndio bado tumetuchanganya tu na vitu vya ulimwengu, si unajua tena dunia yenyewe jinsi ilivyo.
Kwa hiyo na sisi tusiofahamu vitu vya ulimwengu vitu gani?
Vitu vya ulimwengu vipo vingi jamani. Na nikiangalia kwa sasa hivi labda pombe, maana mimi pombe nilikuwa natumia sana tu. Yaani nikitoka sehemu hata hela nikipata hivi natumia zangu pombe, lakini kwa sasa hivi nimeachana navyo, naona havina maana yoyote.
Ya, lakini ni kitu gani ambacho kilikwenda kukushawishi sana ukajisikia uweze kuokoka na kufanya kazi pamoja na mzee wetu Baba Juma?
Niliona ni vizuri sana, maana nikija kujiangalia mwenyewe hizi kazi za Mungu mimi mwenyewe nilizifanya sana tu pamoja na mzee wangu. Sasa nije kusikia sijui mzee wangu anaanza kazi ya Mungu afu tena mimi mtoto ndo nabakilia kwa mambo ya dunia, inakuwa haipo fresh kabisa. Mwenyewe ndo nikaamua tena tuanze tena kazi ya Bwana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ya, na labda ni changamoto gani ambazo ulikwenda kukumbana nazo pindi ukiwa kwenye mambo ya ulimwengu?
Nilikuwa nikiuguza sana watoto wangu, pata majeraha ya ajabu ajabu. Unaona? Ajali za bahati mbaya mbaya, watoto kuuma, mimi mwenyewe hivyo hivyo, utakuta vitu ambavyo havieleweki eleweki ndo vilikuwepo sana. Afu nikaona hapana, siwezi kaendelea kufanya mambo ya ulimwengu sana. Naona hayana maana yoyote yani.
Ya, hizo ni changamoto ambazo ulikwenda kuzipitia pindi bado upo kwenye mambo ya ulimwengu. Ya, lakini pia nadhani mzee wetu Baba Juma hapo awali alikuwa ni mtu ambaye anazifanya hizi kazi na mpaka sasa amekwenda kurudi. Labda ni kitu gani ambacho ulikwenda kuhisi kumvutia mzee akaona kwamba aweze kurudi kwenye kazi?
Niseme tu naye kuja kujikuta mambo ambayo anayafanya hayastahili mbele ya macho ya watu, maana yeye ni mtu mkubwa sana. Nafikiri mnamjua vizuri mzee Baba Juma. So tu hapa kambini, hata Kongo, wapi na wapi, hadi Marekani watu wengi wanamfahamu kwa ajili ya huduma ya Mungu. Sasa alijikuta tu yeye mwenyewe tu ni kitu tu kilimuingia tena ndani yake, akaona ambavyo anavifanya havina, yani niseme tu kifupi, havimletee nani, ndo sijui niseme nani, faida yoyote. Akaona vileti faida yoyote, ni matusi tu kwenda mbele tu. Akaona bora viache arudi tena kwenye kazi ya Bwana.
Ya, nadhani hapo awali ni kazi nyingi ambazo alikwenda kuzifanya na ni watu wengi ambao alikwenda kuwaokoa na kwenda kuwaponya, sawa? Lakini mpaka sasa nadhani amekwenda kurudi. Na ni utofauti gani ambao unakwenda kuuona kwa mzee wetu?
Utofauti upo tu, sema tu ndio hivyo, lakini utofauti upo.
Tofauti gani?
Tofauti gani? Kwa kisi tu watu wanavyomuona, si unaona mwenyewe yupo kwenye utofauti fulani hivi ambao mimi mwenyewe sijui kama naweza kazungumziaje yani.
Yaani ameboresha zaidi eza bado hajafikia.
Sasa hivi yupo fresh kabisa. Hadi mwenyewe nimependa yani. Mimi kama mtoto wake kabisa nimefurahi sana. Na watu wengine ambao sasa hivi wanaongea naye kwenye simu, tumeshukuru sana mzee wetu kurudi kwenye huduma ya Mungu tena yani. Niseme asante tu.
Na ni maajabu gani ambayo ulikwenda kuyashuhudia ambayo mzee wetu akiyafanya kwenye huduma?
Maajabu yapo, maana sasa hivi mzee kipindi tuliingia sijui ilikuwa mwezi gani, ilikuwa mwezi wa 4, akasema sijui Marekani sasa hivi inataka ifunguliwe. Na ni kweli nikiangalia kwa sasa hivi vitu kama vinakuja kuja sasa vile vya kusema nini watu wanaweza kufunguliwa tena kwenda nchi ya tatu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na ni kitu gani kinachosababisha ushuhudie kwamba Marekani unaona kama vile uso unazidi kuja baada ya mzee kutabiri hicho kitu?
Sura ambayo ninayoiona ya kuona kama Marekani kweli kunaweza kufunguliwa. Jamani, tunaangalia kwenye mabango watu wengi, kuna vitu ambavyo vinabandikwa vya kuonyesha kama vile Marekani watu wanaweza wakaondoka, na kwake yeye mwenyewe ametangaza sijui mwezi wa 5 au mwezi wa 6 kazi ya kwenda tena Marekani watu wataenda sana tu. Kwa hiyo nao tumaini eti babangu lazima watu tena waende Marekani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ya, na hivi ni kitu gani ambacho unakichukia zaidi sana ukiwa kwenye huduma?
Mimi nikiwa kwenye kazi ya Bwana kwa sasa hivi jamani, yaani kitu ambacho sipendagi sana nipo kwenye kazi ya Mungu, watu ambao hawajaeleweka kuja kuingia kwenye kazi ya Mungu kutuvuruga sisi jamani, naona sasa vile ni vibaya sana, wananisumbua mimi akili yangu. Maana mimi kama kazi ya Mungu nimeifanya kweli na baba yangu, sema tu ndio hivyo tu. Unajua ujana jamani, ujana ndio wenyewe huyu. Vikatokea kipindi kimoja sote tukajichanganya, sema familia yote tulijichanganya. Sofu mama yangu tu ndo alibaki kwenye huduma ya Bwana. Lakini kwa sasa hivi ndio hivi tumeona, yani sema tu sipendagi tu mtu akuharibu kazi ya Bwana kipindi mimi naifanyia kazi, sipendagi kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na hivi unajisikiaje pindi ukimwona mzee akiwa anaishi peke yake kama vile single father na mama kule anaishi kama single mother na wote pia wapo kwenye kazi za Mungu?
Mimi nikisema kifupi, babangu kwanza na mamangu hawajatengana. Ya niseme hawajaachana kifupi. Bado wapo pamoja, ila tu kwa sababu kuna matatizo fulani ndo bado anasababisha kwanza watengane kidogo, lakini watazidi kuwa pamoja tena.
Na hivi ukikutana na mama yako mara tena kwenye huduma, kitu gani cha kwanza utamfanyia eza kumwambia?
Mimi nitamwambia mama yangu, mama niseme, nitamwambia kwanza mama, na niseme kwanza kifupi, nimeshukuru sana mimi kwanza kurudi kwenye kazi la Bwana, na kama nimerudi kwenye kazi ya Bwana ningetaka ili kazi ya baba kule chini zidi kuwa vizuri, turudi sisi wote kule nyumbani, maana mimi naishi na mama yangu.
Kweli. Unamaanisha kwamba unaishi na mama lakini unafanya kazi na baba.
Ya naishi kwa mama ila nafanya kazi huku chini ele 3 na babangu.
Ni utofauti gani ambao unakwenda kuona kati ya baba na mama wakiwa kwenye kazi?
Yani nikiona utofauti, niseme ti utofauti ambao upo hapo. Yaani mama akiwa anahudumia kule ede na baba akiwa anahudumia, kazi inakuwa sasa vile imeyumba yumba kidogo. Lakini kama akiwa pamoja jamani, si nguvu inakuwepo. Hata sisi watoto tutaenjoy na tutarukaruka sana ya.
Kwa ndio kile kitu ambacho ulisema kwamba eti una wasiwasi nacho labda mzee hajarudi vizuri au?
Jamani, si mambo tu ya familia tu hayo jamani. Ya kumwaza ni jambo la kawaida tu, si unajua tena hata kwa sisi mabinti ukisha kuwa umbali na mume wako lazima muwaze tu. Nafikiri ndio hivyo.
Na vipi unachukua muda gani kumshauri mzee?
Muda gani? Kila muda nikiwa naye tu, hata dakika 10 na hata saa nzima inafika na muongelesha tu masuala ya mama yangu, inatakiwa mkae sehemu moja muongee, myazungumze, myamalize. Kwa hiyo ndio hivyo.
Anyway, tukirudi kidogo hapo nyuma kwenye, nadhani ulikwenda kufuatilia interview ya mtumishi Ilangi. Alisema kwamba ukiona mtumishi wa Mungu anafanya kazi za Mungu na imefika muda amesimama na kuingia kwenye mambo ya ulimwengu, ina maana kwamba ni likizo ambayo amepewa na Mungu.
Sio eti ni likizo ambayo Mungu amempa jamani. Niueleweshe watu kidogo kwanza hapo. Jamani, kwenye hii dunia tunayoishi mna mambo mengi. Mna Mungu na shetani, wote wapo. Kwa hiyo shetani ana njia zake za kumpitia mtu wa Mungu ili atoke kwenye mambo yake. Yaani niseme tu kifupi, sio eti Mungu ndo alikuwa bado amempa likizo, ila shetani ndo alikuwa bado amemteka. Nafikiri ndio hivyo.
Okay, ina maana kwamba watu wengine walikwenda kucomment kwenye interview ambayo mzee alikwenda kuwaambia watu kwamba amerudi kwenye huduma. Watu wengi walicomment kwamba sijui itakuwa alikuwa amepigwa na Mungu, aidha kuna kitu ambacho alikikosea labda. Hapo unazungumziaje kwa sababu ni watazamaji?
Jamani, baba yangu hajawahi kukosea chochote kwenye kazi ya Bwana. Maana kama ni kuponya watu aliponya watu sana, kama ni kupeleka watu Marekani alipeleka watu sana. Kwa hiyo niseme eti alikuwa hajakosea jambo lolote. Na Mungu sio eti alikuwa amempa nani, sijui niseme Mungu ndiye alikuwa amempa adhabu, maana shetani akimuingilia mtu wake anakuwa sasa vile Mungu ndo amempa ile njia ya kufanya nini? Ya kufanya. Niseme tu ndo adhabu hiyo hiyo, kifupi ni adhabu kweli. Niseme ni adhabu fatana yeye Mungu ndo aliruhusu shetani amuingilie yeye baba yangu na afanye mambo ya kiulimwengu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ya, na vipi kwenye huduma yenu, we umesimama kama nani?
Mimi ni mhudumu wa kawaida tu. Yeah.
Ya, watu wanasema kwamba wewe umechukua nafasi ya mama, yani wewe umekuwa kama vile mama wa chumba.
Hamna, ni maneno tu ya watu. Mimi ni mhudumu kama wahudumu wengine.
Ya, na hivi ni kitu gani ambacho unaweza ukawasihi watazamaji?
Mimi ambacho naweza nikawasi na kuambia jamani, tubadilike tu. Yaani watu tubadilike. Nafikiri watu wengi walinichukulia kwenye hali za tofauti sana. Hadi kwa sasa hivi kuna wengine wanasema eti hamna, anaongea tu kwa sababu ni kuongea, lakini tutamwona tena kwenye baa fulani anatumia kilevi. Lakini mimi nasema kama Mungu yupo ndani yangu na ndio tena amenisimamisha nizidi kufanya kazi yake, nitaendelea kuifanya hadi pale Mungu kwenye atachukua maisha yangu jamani. Yaani naomba Mungu azidi kunilinda kwenye jaribu zote zile za shetani kabisa.
Hivi ni neno gani ambalo unalipenda sana kwenye Bible?
Kitabu cha Zaburi ndio nalipenda sana. Sijui namba ngapi ile, ndio hivyo nisha sasa, unajua muda mwingi, lakini napenda kitabu cha Zaburi sana.
Kinasemaje?
Enyi sijui. Jamani ni hatari. Kinasema hivi, mpende ndugu yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Ya Zaburi. Ya, lakini pia mara nyingi tunamuona mzee atumii Biblia akiwa kwenye huduma. Hivi inatokana na nini?
Yeye alivyoitwa na Mungu wala kushirikishwa kwenye mambo ya Biblia kabisa. Ya, yeye pale kazi yake ni kuombeana tu basi na kuponya wagonjwa basi.
Basi tunakupa dakika 2 kuwasilisha salamu zako kwa mama pamoja na kuongea na watazamaji pamoja na mashabiki kwa ujumla.
Sawa, asante sana na Bwana Yesu asifiwe. Walioko Marekani, asubuhi njema, walioko kambi ya Nyarugusu, jioni njema, walioko Kongo na sehemu ambazo wanaoniona kwa sasa hivi. Niseme nashukuru sana tena sana kurudi kwenye kazi ya Bwana, maana ndo nimezaliwa kwenye kazi ya Bwana. Na wanaoniangalia na wanaonizungumzia vibaya, jamani, mimi nimebadilika jamani, sio Verena yule wa zamani mliomzoea, mtamuita kwenye kilabu chochote kile atakuja kutumia pombe. Hamna, mimi siko tena wa hivyo. Na kuhusu mamangu nimpe salamu zangu tu, Mungu azidi kumbariki, maana kwa sasa hivi kwa ajili yake tena nimerudi kwenye kazi ya Bwana, maana mama alikuwa akiongea sana, unaona, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sana, amempitia yeye hadi kwa sasa hivi mimi nimebadilika. Jamani, nimebadilika kwa wanaoniongelea vibaya. Kweli watu wengi watasema vingi na mtasema vingi kweli, ila naomba tu support yenu, mzidi kunitetelea na kuniombea maombi, ila nizidi kuwa vizuri kwenye kazi ya Bwana ambayo niliyoko. Asante sana na Mungu awabariki. Na karibu sana kwenye chumba chetu cha ushirika kinachoongozwa na mtumishi Baba Juma. Asante sana.
Bana, ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Nyuma ya kamera yupo Director Zege anayekuletea matangazo moja kwa moja. Niite Monster. Ciao.